Ushawahi kuona mtu amepanga kabisa kulima katika msimu huu, amekodisha shamba au mwingine ana shamba, lakini shamba lile linaishia tu kuwa pori, halijalimwa kitu. Mwingine amefanikiwa kulima, lakini shamba lile linaishia tu kulimwa, halipandwi kitu. Mwingine kapanda, lakini shamba lile linaishia kuwa tu pori na mazao yake inafia humo shambani, na shamba kwa ujumla linakuwa limemshinda kumanage kwa wakati wa msimu huu. Waswahili wanasema kushindwa kujipanga ni kujipanga kushindwa. Kwa mtazamaji, leo tunaenda kuangazia vitu vitano ambavyo ni vya muhimu unahitaji kuwa navyo kabisa, kuvinunua uwe navyo kama ni store ama nyumbani kwako, kabla hata hujaanza msimu wa kulima, kwa sababu mambo yanabadilika. Leo hii tunaenda kuangazia vitu hivyo vitano. Labda wewe hivyo vitu unavyo kwa wakati huu ama hauna, unahitaji kuviandaa ili kujiandaa kuwa na mafanikio ama kuweza kufanikisha ndoto yako ya kulima shamba. Usiondoke. Naitwa Stefano Mashauri, ni agriculture engineer. Mtazamaji, tambua eneo ambalo unataka kulima, kiasi cha eneo ambalo wewe kwa msimu huu umepanga kulima, whether ni kama eka 5, eka 1, eka 2 ama eneo hilo kulingana na resource ulizoko nazo. Usije tu kaamka leo kesho kwamba nataka nilime eka 10, eka 5, kwa sababu ukishatambua kwamba ni eneo kiasi gani unataka kulima, ni eka ngapi, hekta ngapi, ndio kinacho determine kwamba hivi vitu vingine vinavyofuata vinahitajika kiasi gani kwa msimu huo wa kwako ambao unahitaji kulima. Kabla msimu haujaanza, jitambue kabisa wewe unaanza kukodisha na unakodisha eneo la kiasi gani na unakodishia wapi, bei yake ni shilingi ngapi, ili kuandaa mazingira sahihi ya wewe kuanza kulima. Na kama una eneo lako tayari, anza kuliandaa mapema, kwa sababu nyakati, misimu na vitu vinabadilika, na mkulima ambao uko makini ni kuandaa eneo lake kwa wakati sahihi na mapema. Kama ategemea mvua, kabla mvua kabisa hazijanyesha, ili zile mvua za kwanza kwanza ndio zinaanza kunyesha, ndio wewe uko tayari kwa ajili ya kupanda ama kuendelea na harakati zingine zote za kilimo. Kitu cha pili, mtazamaji, ni kuwa na mbegu. Kwa nini nasema lazima uwe na mbegu kwa wakati mapema? Hasa watu wanaotumia mbegu hizi za kisasa. Kuna wakati unakuta mbegu hazipatikani dukani, lakini msimu umeshafika sasa wa kupanda. Sasa we kama haujazinunua mbegu zako unazo tayari store, ndo tayari utaanza kuragi behind. Hauna mbegu, utaanza kuteseka kwamba mbegu nazipataje. Unaingia kwenye maduka, mbegu hazipatikani. Haijalishi unalima mazao ya aina gani. Kuwa na mbegu tayari umeshazinunua, zipo ndani ama zipo store, umeshajiandalia mazingira kwamba ya kwenda na wakati sahihi wa kupanda. Tuzingatia kuwa na mbegu tayari nyumbani kwako ama store ili kuondoa usumbufu. Wakati unapofika wa kupanda tayari mbegu unazo, kwa sababu mbegu hazitabiriki kwamba kuna wakati unazipata, kuna wakati hazipatikani. Lakini kama unazo kwa mapema, ushajua kwamba mbegu tayari unazo, uko tayari kuendelea na shughuli zingine huko mbele. Kwa mfano, sisi ni mawakala wa mbegu tofauti tofauti, lakini sasa unakuta mpaka inafika mwezi wa 12 mpaka wa kwanza, kuna mtu anapiga simu anatafuta mbegu kwa wakati huo na mbegu zimeshaisha. Sasa kwa mkulima ambao uko makini, wakati huu ambapo ndo tunaandaa mashamba, watu wengi hawajashtuka, ndo wewe ukaanza kutafuta mbegu zako kwa wakati huu. Na kama labda hujapata mbegu kwa wakati huu, unaweza ukatupigia simu tukusaidie kwamba wewe unaweza kupataje mbegu kwa msimu huu, ili usianze kuwa kama watu wengi ndo wanaanza kutabika kwamba wanapataje mbegu. Wewe uko tayari na mbegu zako, tupigie tukusaidie kwamba unaweza kupata wapi mbegu hii. Kitu kingine cha tatu, mtazamaji, unachokihitaji ni mbolea. Tunajua kwamba mara nyingi sana mbolea waga watu tunatumia za ruzuku hizo za serikali. Sasa mbolea waga zinakuja kwa kuchelewa, ama muda mwingine zinawahi, wenye hela wanazichukua mapema, wewe bado hujachukua. Kwa kuna wakati nataka sasa mbolea labda ni msimu wa kupanda umeshafika, lakini mbolea bado hazijafika dukani, hazijaja bado. Ama ni wakati ambapo nataka uweke mbolea kukuzia, lakini unaenda dukani mbolea hazipatikani, ama mbolea zilizopo sio bora na hazipo kwa wakati ambao upo. Lakini kama umejiandaa mapema, mbolea wewe umeshanunua, zipo store tayari, mbolea zipo nyumbani tayari, upo attention kwenda kupanda. Kwa kama ni msimu umeshafika sasa wa kupanda, lazima mbolea unayo kwa wakati, then unaweka kwa wakati ambao uko sahihi. Hautakwepesha vipindi ama misimu kwamba ni wakati wa mbolea lakini wewe hauweki mbolea, ni wakati wa kukuzia, wewe hauweki kukuzia. Kwa sababu gani? Mbolea bado hazipo ama mbolea haijafika. So jitathmini, fanya uchunguzi, nunua mbolea wakati kabla hujaanza kulima. Kitu cha tatu mtazamaji ni dawa. Dawa hizo zinaweza zikawa za wadudu ama za kuua magugu. Imeandikwa kwamba hawalimi ila wanakula. Sasa usipokuwa makini na watakula kweli. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mistake ama makosa ambao wakulima wengi wanafanya sana. Hata mimi imekuwa ikinikuta kwa wakati kwamba nachozingatia tu ni kupata mbegu na mbolea, kwamba nipande na kukuzia basi. Nasahau kwamba kuna watu ambao wanatimiza maandiko, kuna viumbe ambao vinatimiza maandiko ya kuja kula. Na hii ni miongoni mwa sababu ambayo inasababisha mavuno kupungua kwa almost 50%. So kujiandaa kupambana na hawa wadudu, kujiandaa kupambana na magugu ambayo yanaota shambani na wadudu wengine wote ambao wanaweza katokea ama magonjwa ambayo yanaweza kujitokeza shambani, ni kujiongezea nafasi wewe kupata mavuno mengi kwa hekta ama kwa eka. Na bahati nzuri madawa haya yanaweza kukaa msimu mzima hayajaharibika ama hayaja expire. Hizi ni tafiti zinaonyesha kuwa unaweza kununua kwa mapema zaidi ili kujiongezea nafasi ya kupambana na hawa wadudu na kujiongezea mavuno shambani kwako. Kitu cha tano ni kuwa na cash, uwe na pesa. Kwa sababu kilimo unapokuwa unafanya kazi kuna emergency waga zinatokea. Kwa mfano, msimu uliopita nilipanda shamba kabisa, nimeshalima, lakini baada ya muda panya wakaja wakashambulia ile mahindi ambayo yameota. Kwa muda huo nisingekuwa na cash ambao ningeweza kununua mbegu na kupanda tena, huo msimu ingekuwa nimepoteza tayari. Na pia unahitaji pesa kwa ajili ya kulipa kama vibarua ambao wanahitaji kufanya kazi kwa wakati ule, ama unahitaji kununua kama chakula ama baadhi ya vifaa ambavyo hauna kwa wakati huo. Kwa kutokuwa na cash unajikuta unaweza kuingia kwenye madeni ama kuingia kutozwa riba ambazo zisizokuwa na msingi. Kuzingatia kuwa na cash, emergency, hela kwa ajili ya emergency uitumie wakati unapohitaji kwa wakati ule, kwa sababu kama utakuwa na hela kwa wakati huo ambao ipo kwa ajili ya emergency, ndio tayari utapoteza ama utaachilia vitu viende. Lakini kama utakuwa nao balance ama cash, itakusaidia wewe kufikisha lengo lako lile. Kwa hiyo toka nilivyosema toka mwanzo kule kwamba uwe na eneo ama whatever, kiwango cha eneo ambao unapanga kulima kwa wakati huo ndio kina dictate kwamba useti pesa kiasi gani kwa ajili ya emergency, kwa ajili ya kusettle hizo issue ndogo ndogo ambazo zinahitaji pesa wakati una operate shamba lako. Zingatia kuwa na cash. Nasema kwamba cash is a king. Unapokuwa na pesa kwa wakati ule inakusaidia kusolve matatizo ya wakati huo wote wa msimu. Andaa cash, uwe na pesa kwa ajili ya cash kwa ajili ya matumizi yako hayo. Na hii sababu ya mwisho mtazamaji ni bonus. Ni vifaa ambavyo navihitaji katika shughuli zote ambazo nimezipanga hapo katikati za shamba, kuanzia kulima, kupalilia ama kupulizia dawa. So vifaa kama knapsack sprayer ama majembe, shoka, whatever wewe ambacho nahisi kwamba kwenye shughuli zako za shamba utakihitaji wakati unafanya kazi. Kuwa navyo wakati kabla hujaanza kulima kabisa inakusaidia wewe kufanikisha shughuli zako za shamba. So kwa mfano unaweza kukuta kwamba ni wakati wa kupiga dawa, umeona kwamba wadudu wameshashambulia, unaenda kupiga dawa lakini hauna ile knapsack sprayer kwa wakati ule. Kwa hiyo kama hujanunua kwa wakati huo, tayari utajikuta unapata changamoto. Unaweza ukataka labda kuwazima kwa mtu fulani na yeye anaitumia kwa wakati huo ama hayupo kwa wakati huo, tayari ushaandaa mazingira ya shamba lako kuharibiwa, na wakati ndo unakuja kufanikiwa, muda tayari ushakupita. So mtazamaji, kama pia utahitaji hizo knapsack sprayer, sisi tunaweza kukusaidia, tunauza hizo knapsack sprayer. Karibu tukuhudumie. Hizo ni baadhi ya huduma ambazo unahitaji. Na kila kifaa ambacho unahisi labda unakihitaji kwa mazingira uliyopo sio mahali sahihi wewe kukipata, unaweza ukatupigia simu pia tukakupa ushauri kwamba ni kifaa kipi unachokihitaji na ni bei yake shilingi ngapi, unaweza ukapata kwa wakati gani. Popote ulipo Tanzania unaweza ukapata hii huduma. So tupigie simu tukusaidie kwa namna hiyo.